Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana, ni kwamba amekuja na issue mpya kidogo ambayo imeshangaza watu wengi. Nataka kuzungumzia issue ya style, yani katika swala zima la style, na si Harmonize peke yake, bali ni kama vile wamekuwa yani timu au ile Konde Gang kwa ujumla wameshambuliwa vikali na moja kati ya watangazaji wanaotokea katika media inayofahamika kwa jina la Clouds, ambapo wamezungumzia issue zima ya mavazi na muonekano kwa ujumla. Sasa mtangazaji huyu bwana, huyu bidada ambaye anafanya kazi hapo Clouds amefunguka na kusema kuhusiana na style pamoja na swala zima la mpangilio wa mavazi wa baadhi ya wasanii wa pale Konde Gang, akiwemo Harmonize pamoja na huyu msanii mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la ANJELLA. So kuna moja kati ya interview ambazo sasa hivi zimesambaa sana mitandaoni, ni kwamba kila unapopita unakutana na hii interview ambayo inamuonyesha mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina huyu mwanadada anafahamika kwa jina la Lilian. Huyu yeye ni mwanahabari wa pale Clouds, ambapo amefunguka kiundani zaidi kuhusiana na issue nzima ya mionekano. So jina lake anaitwa Lilian Emma Suka, ambapo amefunguka mengi na ametoa maoni yake kuhusiana na issue nzima katika kuna moja kati ya vipindi, na yeye ni mwanafashionista, ambapo amefunguka. Kwanza kabisa alianza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa na ametoa comment yake kuhusiana na muonekano wa msanii wa Konde Gang pale namzungumzia ANJELLA. Sasa yeye akaandika kwamba sema jamani, Konde Gang wanahitaji msaada mkubwa kwenye swala zima la muonekano. Amesema kwamba wanahitaji msaada mkubwa katika swala zima la muonekano wao. Akasema tena ka ni disaster, yani ni maafa. So baada ya hapo akafuatwa na baadhi ya media ambapo ameulizwa akafanyiwa mahojiano na kuulizwa kuhusiana na swala zima la mavazi ya wasanii wa pale Konde Gang. So hakuacha mtu, alianza na ANJELLA and then akaja akamzungumzia pia Harmonize.
Mi nahisi Harmonize mwenyewe tu ajui kuvaa, nikianza naye huyo huyo, yaani inabidi afanyie sana kazi muonekano
Amezungumzia kwamba afanyie kazi muonekano, lakini hakuishia hapo, akamtaja pia ANJELLA.
muda, kwa sababu bado he has ndo kwanza kaingia mjini, nahisi hata ana Christmas mbili Konde Gang. Kwa hiyo let's give her time. Mtu mwingine ambaye ukiniuliza nitasema huyu kiukweli ajui kuvaa completely, Lava Lava.
So hao ni baadhi ya wasanii ambao wamewaattack na kuwazungumzia kwamba hawajui kuvaa, na pia vile vile kama ulivyosikia ni kwamba amemgusia pia moja kati ya wasanii wengine kutokea pande za Wasafi ambaye ni Lava Lava. So mwanadada huyo bwana ni kwamba amezua mjadala mzito na hizi video zimesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ukipita Instagram utakutana na hizi habari ambazo kwa sasa tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya habari ambazo zina trend katika mitandao kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Harmonize hajui kuvaa, pia vile vile ANJELLA pia hajui kuvaa, na akamgusia pia msanii mwingine ambaye ni Lava Lava ambaye yeye hajui kuvaa completely. Yani Harmonize ameshindwa kutengeneza muonekano. ANJELLA amesema kwamba wampe muda kwa sababu hana hata Christmas mbili pale Konde Gang, ni kama vile ni upcoming artist, kwa hiyo wanampa muda. Lakini kwa upande wa Lava Lava amesema kwamba yeye ndo hajui kuvaa kabisa, yani completely. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation kwa sababu ukizungumzia msanii wanasema kwamba msanii ni package, yani huwezi ukawa msanii bila ya kuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kufanya mtu aonekane msanii. Kwa mfano swala zima la ukiachana na kipaji, muonekano, jinsi unavyoongea na vitu vingine kama hivyo, na matukio basi ya hapa na pale kwa ajili ya kuboost career yako. So yeye amegusa katika swala hilo la swala zima la muonekano. So watu wamekuja wamezungumzia hii issue, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa sababu watu wengi sana wametibu, kuna wengine wamemsupport na wengine wamekerwa na kitu ambacho amesema. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Cox Wadayo amesema kwamba bwana, sura kama ugali wa jela, hujui kuvaa, unatembea, ina maana kwamba wanatembea bila nguo, yani wanatembea uchi, au ameuliza hivyo. Huyo ni Cox Wadayo amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Mary amesema kwamba bwana ANJELLA he has, yani hapa amecheka sana kwa sababu huyu dada alichapia, inaonyesha kwamba Kiingereza chake ni cha kuungaunga. Shirima 6013 amesema kwamba bwana nimesita.
ANJELLA hihazi au kwamba ni kwamba watu wengi sana wamekuja wamemkosoa huyu dada kwa sababu hata the way alivyokuwa anaongea Kiingereza ni kwamba alikuwa anachapia chapia. Na huyu hapa anaitwa Sharon Nelson amesema kwamba bwana, mbona anaongea kama anafika ngoja tuishie hapo. Lulu au Luda Tizad amesema kwamba bwana, mbona anaongea kama anatetemeka. Huyu hapa mwingine anaitwa Makorokocho 2016, bwana, sura mbaya kama ya kocho hapa, domo zito kama chizi. So kuna watu wengine wamekuja wamemkashifu huyu dada. Kuna watu inaonekana kabisa kwamba hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho amesema huyu mwanadada. Huyu hapa anaitwa Madamu amesema kwamba bwana, na ulivyo na sura mbaya, ebu kaa kimya. Huyu hapa anaitwa Real Msafi One amesema kwamba yuko sahihi. Lini Jux amesema kwamba dada kakomaa huyu, hebu watu amwache Harmonize. Huyu hapa mwingine anaitwa Mfungwa Kodi Insta amesema kwamba kwani na yeye hicho kijaketi sijui kijasti jaketi cha nini, hajisikii joto? Hebu kwanza uko asasi awe stylist wao, yani kama yeye anajua sana kupangilia nguo aende akaombe kazi pale Konde Gang awe stylist wao. Akaendelea huyu jamaa kwa kusema kwamba bwana, na wasalimu kwa jina la New Stylist mjini kasoro ziendelee. Amesema hivyo huyo anaitwa Mfungo Kodi Insta. Ramla amesema kwamba bwana anatafuta kazi, yani huyu hapa Ramla Masika 56 amesema kwamba huyu dada mpaka amezungumza mambo hayo ni kwamba anaonekana kama vile anatafuta kazi pale Konde Gang, kwa hiyo anawakosoa ili apate kazi yeye ya kwenda kuwavalisha. Kuna mtu mwingine akasema huyu dada anatafuta umaarufu tu, huyu anaitwa D Popo underscore. Kuna mtu mwingine hapa amekuja, watu wengi sana wamekuja wamedondosha matusi moja kwa moja hawajakwepesha. Kuna mtu hapa anaitwa Jota Wakota amesema kwamba bwana, kwani Harmonize anatembea bila nguo, anatembea uchi? Kweli nimeamini kwamba Mondi na mwanae Harmonize ndo kiki ya mjini. Yani amesema hivyo kwa sababu anaona kama vile kila mtu ambaye anatafuta sehemu ya kutokea lazima wazungumzie hao mastaa wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini sasa sio huyu tu, bali kuna mmoja kati ya watu ambao wamekuja wamejitokeza na kuzungumzia pia swala la huyu mwanadada kuwakosoa Konde Gang na kusema kwamba wajui kuvaa. Basi huyu hapa anaitwa J Stylist TZ. Huyu ni yule jamaa ambaye alifanya kazi ya kumvalisha Harmonize katika ile ngoma ya Attitude. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya mavazi ambayo yalitrend zaidi katika video ile ya Attitude ni ile issue ya Harmonize kuvaa kijaketi ambacho kilikuwa kina vijiko vijiko. Sasa yule jamaa yeye pia ni designer na akaja akaweka waraka mrefu hapa kumjibu huyu mwanadada. Ameandika kwamba nasikia eti kuna team hawajui kutengeneza muonekano wa wasanii Bongo bana, hivi nani anayemjua alikuwa anamstyle Lady Gaga zamani kipindi anahita na staili zake mpaka kwenye historia ya fashion ana make headline. Tuache kuangalia vitu tusivyovijua. Kama wewe ni mtangazaji, stiki kwenye nafasi yako. Kama wewe ni mkulima, ongelea mazao yako. Kupendeza kwa wasanii sio performance, hilo tulijue, msipotoshe, msitupotoshe, lakini ili baadaye mtalielewa nyie mnaojifanya mnajua. So huyu yeye ni mtu wa stylist ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize na akadai kwamba huyu mwanadada yeye astiki katika kazi zake za utangazaji na sio kuzungumzia mambo ya fashion ambayo bila shaka inaonyesha kama vile hayafahamu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.